Sisi wa raia wa Fizi tunahangaika sana na mavita vita ya Banyarwanda. Kya muhimu bafanye kitu kya maana, sie bote tuikale tu kimya.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Ungejitambulisha?
Kwa jina naitwa Nankole Safi.
Asante sana. Wewe ni baadhi ya watu waliokuja kumpokea gavana wa jimbo la Kivu Kusini ambaye ni Jean-Jacques Elakano. Umepokea namna gani?
Mimi ni jimbo ya Serter ya Nganja, Cité Berge. Tunakuya kupokea mkubwa yetu nani Jean-Jacques, ndio maana tunafika hapa.
Jean-Jacques. Na labda kwa ujio wake hapa nini ambacho mnafurahishwa nacho kutokana na alivyowasili hapa?
Tunafurahiwa na mtoto wetu mwenye anapita iko natuchungia mwingine yetu bien, na tunamueliki Mungu amsaidie azidi kutuchungia mwingine yetu na aseme vitu vyenyewe vinaweza kututia moyo.
Kweli kweli unaona kwa ujio wake utakuwa na manufaa kwa nyinyi raia wa tarafa la Fizi?
Tutakuwa na amani.
Amani itatoka kwake.
Amani itatoka kwake. Kenyatta asema njoo tutasikia.
Na labda ni kipi ambacho mngemuomba aweze kuwafanyia nyinyi raia wa tarafa la Fizi?
Sisi wa raia wa Fizi tunahangaika sana na mavita vita ya Banyarwanda. Kya muhimu bafanye kitu kya maana, sie bote tuikale tu kimya.
Mimi kwa jina naitwa Angelani Sumaili Teresa, mimi ni trésorier, ni mama presidenti wa sous president wa mama de Valeur de Nganja.
Asante sana. Tumekuona hapa, umekuja hapa kufanya nini?
Mimi nakuja hapa kusherekea sherekea ya Jean-Jacques Elakano, jogoo imewika nyumbani kwetu.
Kipi ambacho unacha kumwambia gavana makamu ambaye amewasili kwa leo hapa tarafani Fizi?
Sasa sisi twapenda tuambie jinsi tutaishi sisi raia, tukue na amani ya tarafa yetu ya Fizi.
Kweli kweli unaona kwa ujio wake hapa katika tarafa ya Fizi itakuwa na manufaa?
Itakuwa naona vile kwa sababu tumempokea sisi wote ni Fizi mzima tumempokea jogoo yamewika nyumbani kwetu.
Labda ni kipi ambacho ni kama maoni yenu ambao mnampatia Jean-Jacques ende akayafikishe kwenye ngazi ya juu sasa kwa Rais Felix Tshisekedi?
Sisi wamama wa Fizi tumetetea juu ya amani ya nchi yetu ya Fizi, juu ya kazi kwa wasomaji, kwa wakaaji wa Fizi wakuwe na amani chochote ile walipokuwa nyumbani kwao.
Asante, tunakushukuru.
Kwa majina naitwa Trésor Abubakari Isaya.
Tunakuona hapa kwa ambako kuna jumuika watu wengi, sijui umekuja kufanya nini?
Bon, en bref naisema ke ni kusema nakuya hapa paske nasikia kuko vice gouverneur mwenye ko nakuya ku rendre visite mu territoire ya Fizi. Et puis kuko ba invité be najisikiaka kubaona na basikiaka mesi abaonaka, nilipenda nikie baona.
Na labda kwa ujio wake gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano, wewe kwa upande wako kinakupa taswira gani?
Bon, de ma part nafurahi kwanza kuona gisi anakia tu rendre visite ile kwanza ni ya maana na inafaa zaidi, ndio. Bon, na sisi kuwa na mingi ya kusema paske sikukia kuongea ya mingi, nilikia ona seke nilikia juste donc kuona tu présence yake, nikia tu kumuona en bref.
Labda kwa kile ambacho ulikuwa nacho, huenda labda nikikutana na gavana makamo naweza nikamwambia hivi kutokana na sisi vijana, kwa kuwa wewe ni kijana, kipi ambacho unaweza ukapendekeza kwake kuhusiana na nyinyi vijana?
Bon, tant que le jeune garçon de Fizi, naisema kwa en bref kusema ke siwezi kuwa na besoin nifanizie kitu yenye niweze ni faire ni satisfaire mi peke, hapana. Mais nawezi kuwa tu na besoin afanye kitu inawezi faire satisfaire tous les jeunes de Fizi. En bref, même tous les Congolais, naisema ke nawezi penda tu amani ikuwe mwinchi yetu. Comme bref.
Asante, tunakushukuru kwa muda wako.
Merci sana gra.
Benu ese beno ebalo.
Nashukuru sana kufika tena leo hapa Fizi Kalembelembe kwa kusindikiza vice gouverneur wetu wa Sud Kivu. Tunamsindikiza leo mu mission officielle kwa sababu gavana wa jimbo ametutuma tumsindikize ili akuye asensibilize wa ndugu zetu éveil patriotique, tuappuyer FARDC, tuappuyer wazalendo, tuprotéger budongo yetu. Hii vita ni vita ya udongo, wanapenda kutunyang'anya udongo. Tusikimbie mu nchi yetu, tusikimbie Fizi yetu, sende fasi juu. Kama unakimbia na adui anafanya nini? Anafanya nini? Ukikimbia nyumba yako unaiachia adui. Kwa hiyo tubakie mupei yetu, tubakie mufizi yetu, tuungane mkono mkononi, tuwe nyuma ya wazalendo, nyuma ya FARDC ili tukimbize adui nchi nje ya pei yetu. Nashukuru sana vice gouverneur. Kwa sasa ni vice gouverneur tena député national. Heshima imerudia yako vile. Heshima inafanya nini? Rudia. Basi asante sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.